Salamu wa barakatuh. Na wale ambao si Waislamu, nafikiri hamjambo, na kama mjambo ndio furaha kwetu. Hebu mpe maiki kwanza.
Aya.
Rafiki yangu, nikumbushe jina lako, umesema unaitwa nani? Njenga Karume.
Ana
Njenga, eh? Yaani wewe umri wowote hujajua kumwabudu Mungu.
Swali nimeuliza.
Wataka kujua namna kumwabudu Mungu. Wewe si ni Mkristo? Wewe katika Ukristo mnaabudu Mungu vipi? Kabla sijakufundisha.
Niliuliza swali maana yake sijui.
Hujui. Aya, sura ya pili 21 Qur'an inasemaje?
2:21 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Eh, inasemaje?
Enyi watu, enyi watu, mwabuduni Mola wenu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Eh, ndiyo. Ehe. Eh, Pe maiki.
Anayo.
Umesikia Qur'ani hiyo? Wewe ni mtu ama nani? Wewe si ni mtu? Kwa hiyo hiyo aya inasema enyi watu, inakusudia watu wote, sawa? Wamwabudu nani? Ukishamwabudu Mwenyezi Mungu unapata nini? Kwa mujibu wa aya. Rudia tena Umar.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Eh, aliye na wale ili pe maiki. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu ndio unapata nini?
Wokovu.
Wokovu. Kama hujamwabudu huwezi kufanyaje? Huwezi kuokoka, sawa? Eh? Sasa ukauliza kuabudu ni vipi, sawa? Suratul Hajj 22:77 inasemaje? Suratul
Aha, 22:77 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Eh, inasemaje?
22
22:77. Kama kuna pasta aje amsaidie huyu mchungaji kama yuko. Mapasta kama mpo msiogope.
Au wanakuja lakini
Naona kuna mmoja kule anaongea na mwenzetu. Haya, 22:77.
aya 77 inasema 77, niko hapo mwalimu, inasema hivi: na hakika tulimpelekea wahi.
Eh. Mhm. Eh. Suratul Hajj hiyo.
Suratul Hajj.
Eh. Eh, hiyo sio.
Hiyo sio.
Suratul Hajj
Niko hapo mwalimu, Suratul Hajj inasema hivi 77 nasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni, sujuduni na mwabuduni Mola wenu,
22:77. Eh. Enyi mlioamini, salini, rukuuni, sujuduni na mumwabudu Mola wenu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Eh. Mpe maiki, mpe maiki. Umesikia maana ya kuabudu hiyo?
Nasikia.
Wasali kwa kurukuu na kusujudu ndio kumwabudu nani? Kwa hiyo kuabudu ni kumsujudia nani? Wewe unasujudu? Ushawahi kusujudu? Ama hujui maana kusujudu? Ni kuonyesha
Maana ni gani?
maana kusujudu. Aya 34:8 Kutoka
34:8 Kutoka nasema Musa akafanya karaka,
ndio maana ya kusujudu hiyo. Eh, subiri, mpe maiki. Unajua maana ya karaka?
Talaka ni nini?
Yaani wewe Mkristo, Biblia yako inataja karaka, hujui maana yake. Karaka maana yake ni kurukuu, kuweka mikono hivi juu ya magoti. Kwa hiyo Musa akafanya karaka, yaani wameondoa uu wakaweka aa. Naona wanapobadilisha maneno ya Mungu, baada ya kuandika Musa karukuu wakaandika Musa karaka. Naona Musa akafanya karaka, yaani Musa akarukuu akaweka mikono juu ya magoti hivi. Ehe, mpe msomaji.
Akainamisha kichwa chake
Baada ya kurukuu, yani baada ya kufanya karaka, akainamisha pani pachafu, siwezi kusimama kusujudu, akainamisha kichwa chake hata akafanyaje?
hata nchi, akasujudu.
Mpe maiki. Kwa hiyo kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumsujudia nani? Na kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka kwenye magoti. Angalia mwalimu wangu hapa, ndio hiyo anakuonyesha kwa matendo. Akaraka ni kuweka mikono hivyo, alafu unasujudu namna hiyo. Unaona kazi hiyo? Eh, hivyo ndio kusujudu.
Maiki, unafanya hivyo kanisani? Mshai kufanya hivyo?
Hiyo kuna tofauti ya Muislamu.